Do you know hata some of the police pia wamesuffer in the hands of the protesters, wanapiga mwenye maybe hata jamaa hana ubaya na hawa wasee. Mapolisi ni Gen Z pia, by the way, most of them. Sasa you just set up two Gen Zs wote waende kuona kwa ground and you guys are just having a good time hapo nje.
Yeah.
Na nimenotice this period ya maandamano, most people, most MPs ama watu wa nini wamefly out, by the way.
Yeah.
Just imagine, considering how hard we work as Kenyans, as Africans, vile watu hujituma.
Mm-hmm.
Like, if people got paid for the hard work they put in, niambie, as a country with the kind of culture that we have as a continent kwanza, niambie manze vile tungekuwa.
As a continent pia. Yeah.
Imagine just
Everybody angekuwa na desire kuhamia Africa.
Yeah.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende.
What up, what up? How you doing, everybody? Welcome to another episode of Ma-Foreign Podcast. I'm with the boys over here. My name is Marco, aka King Marko,
Na sisi tuko ndani. Mimi naitwa Mugwanja aka Uncle 7.
Nago by the name Cheche 25 Flow.
the Catalyst.
Catalyst mwenyewe.
Kabisa, naitwa Josh na nawaambia karibu kwenye Ma-Foreign.
Maforeign, maforeign, sisi ndio maforeign.
One time.
One time.
Watu wa one time ni aje?
Bado tunazidi kuwaimbia kila siku.
Kuinject.
Yeah.
Hata tuliamua hata saa si lazima ikuwe one term, pia inaweza kuwa half term. Hiyo ni term pia.
Hiyo ni tam.
By the way,
Yeah.
Tam ni tam.
honestly, amekuwa kwa kiti ya kutosha already.
Manze.
Amekuwa kwa kiti ya kutosha. It's more than kutosha.
Buda, unajua vile mtu ka umeketi na hakuna kitu unafanya, unajua vile msee huchoka hata haga.
He's overstayed bwana. Yeah, that's true.
Like msee, siwezi kuwa comfortable nimekaa tu hivyo idle.
Yeah. Vitu zina happen tu.
Doing nothing.
Mm-hmm.
Just giving.
You're putting a cold shoulder on certain important things. Watu wanasema ati oh, nakumbuka akisema ati kila mtu mwenye alikidnapiwa alireleasiwa. Nakumbuka hizo stories? No, certain things msee.
Wali releasiwa to higher grounds.
Yeah, wengine walienda RIP watu.
By the way, it's crazy because hii maneno, it's a year since tulikuwa na first maandamano.
Yeah. A whole year.
Actually, me, I think the guy went and slept. He thought these guys nimewacheza hivi moja mbili tatu, nimeleta baba, wametulia nini nini, and everything is gonna just get back to normal.
That's what he thought.
But one thing is, kitu moja na feel kuunderstand ni Kenyans, like, every day they're getting smarter.
Yeah. Wakenya si
You
And we're speaking up more.
wajinga msee.
think like you two steps ahead, but boss, this thing is massive.
Wakenya wako mbele msee.
Like from kuangalia from kitu ili happen jana, hizo maandamano and everything.
Yeah.
And I hope they won't relent him say like let's yeah, let them keep going bana.
I hope not.
Hadi ujamaa atoke mazi.
The thing is, like, the only problem ni our ma ministers, they take it as a joke. Wanasema ati baadhi ya watu wenye wako huko ati wote ni magoons. Obviously, we know who the goons are. Unajua wametumwa na kina nani.
Yeah.
But the way wanajaribu kusema, oh, by the way, polisi sijui walifanya kitu mzuri, hakuna kitu polisi wamefanya kitu mbaya. Niko like, wait, huu ni a whole minister anaongea vitu kama hizi.
Yeah, and I feel like umse yani anataka afaridi ya kwamba by then ana divide, is dividing people.
Yeah.
Unapata sahii hiyo the mapolisi na wananchi mazee, it's now becoming like it's a war between the police and the wananchi, honestly, because we're losing ile focus, like the guy mwenye ni shida ni ule mmoja.
Yeah, honestly it is. It is. Yeah.
Every day mapolisi ni Gen Z pia, by the way, most of them. Sasa you just set up two Gen Zs wote waende kuona kwa ground and you guys are just having a good time hapo nje.
Yeah.
Na nimenotice this period ya maandamano, most people, most MPs ama watu wa nini wamefly out, by the way.
Yeah. Yeah, hawako country?
It's not haizi kuwa like kama wait, wow, most of them.
Oh, for real? Hiyo part sikuwa najua, hiyo nilijua na yeye.
Ukiangalia wasee venye wanaanza sasa leo ndio wame resurface tena, like they just to tweet and stuff. Zi mwingine ako sijui wapi, Turkey, like yeah, no, outside Africa, outside Africa.
Like outside Africa ama wako Africa tu wanabangaiza tu. Hey, walienda Europe na nini?
I don't know. I say like of course they understand sahii utaona wakianza kurudi tena kubonga tena mdomo tu.
Si hivyo ndio yukuwa.
But
But the things are different now. Kuna watu obviously sasa wacha tu si Ruto must go pia Nani wa Nairobi alitangwa nani? Sakaja pia wamemwambia huyo pia na yeye lazima atoke.
Mr. Johnson.
Yeah, so Mr. Madimples, itakuwa Dimples.
Yeah.
Pia huyo lazima atoke. Ni watu wengi sana. Like, hey, sahii Kenya kuna
It's a lot of people. Hadi nilikuwa naona vile watu walikuwa na track Harambee One. Ruto akifly.
Harambee One ndio ndege yetu.
See, I think so, yeah.
Ilitangwa Harambee One.
Yeah. I guess inaitwanga Harambee One.
Yeah.
Wa?
Ni kama Air Force.
Hiyo nimejua leo. Oh, je, America inaitangwa nini?
Senior Force
Yeah, for sure.
Air Force One.
One.
Air Force One.
Yeah.
Aki wala tunajaribu copy kila kitu yenye like the Western world does.
Yeah, for her.
Harambee One surely.
Yeah, for her.
Yeah.
But mi nasema ile time makarao watarealize that msee tunawapigania pia.
Yeah.
Yeah.
Sijui mbona mnatupiga.
I don't think wana understand.
Actually,
Like huwezi niambia kuna karao anatoka Ngamboka anafika mtaa anasema na hii nchi iko fiti.
Yeah, kuna.
Like ana mandugu, ana watoto, ana wazazi, ana familia wenye wana
Hey. Bana.
Yeah.
complain every day about what is happening. I'm pretty sure hata yeye mwenyewe ana complain akiwa kwa hiyo container yake.
Oh yeah, I'm sure. I'm sure. I am very, very sure.
Actually, people not,
Like not unless wao kutoka Mboka wanaingia wanalala Uganda, alafu ndo wanaingia Kenya asubuhi, because if we're living in the same country, I'm sure we're experiencing the same things.
I Z. Z, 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 Z. Wanalala tu same, same country. Yeah.
Wao wenyewe wanakuanga wakiteta every day about their salaries, about their living conditions, about everything. Huwezi niambia sisi tunasuffer juu ya economy, wao najua wengine hata wanainama wakiwa kwa hizo makambi zao,
Yeah. Yeah.
but most
alafu mnakuja kutupiga tukiwapigania.
Yeah.
Kwani
Hiyo nayo make sense.
Crazy msee.
amfikiri do they realize that wakijiunga na sisi? Like nilikuwa naambia huyu msee, the one thing hata inaweza kuwa fiti wakafanya, msee, ni maandamano mnataka peaceful, hakuna civilian huku na bunduki maandamano.
Z.
Askari nyi wote bebeni rungu.
Wako.
Mtu ako na rungu pekee ni mwenye amevaa uniform. Mtu ana uniform na rungu tunajua ni goon, na tunasaidiana sisi wote kudeal na yeye.
Oh, ni magoon. Yeah. Na obviously tunajua ni goons obviously. Yeah.
Join us.
Goons kuna wenye walishikwa wakadiliwa nao vizuri.
Haya, tukiona mtu yote analeta fracas, dealini na yeye.
Yeah.
Hamuhitaji kupiga watu risasi.
Yeah, that is true.
Tutembee, tutembee tu. Niambie nani atadedi
Hakuna. Unless upigwe marungu kama 50 ndio udedi. Ama moja timamu ya akili, lakini the numbers will be lesser.
hapo nayo. We'll wake up with a better leader.
Yeah.
Yeah, it would actually influence.
Yeah.
It has speed up things. It's a catalyst.
But the moment too they realize that we are fighting for them too.
Yeah. Unajua, the thing nimenotice the
But now unajua pia now unajua sometimes pia wao unajua I know most of them, most majority by the wako nasaidia wananchi. They understand, like wanajua whatever is going on, and also pia wasi wanabambika and they feel if it's not that they tried to whatever job wako nayo, pia wangekuwa kwa streets. No, that no,
Najua
Lakini uko tied kwa job inakulipa vibaya, hii job yenyewe haikusustain.
but Buddha, now you see it's now Kenya imefika place yenye it's any job uko nayo msee, hata kama ni ya ku whatever, you have to just take, like hapo ndio utastick nao msee, cause kama hakuna any niambie sasa atoke aresign kaa kuwa polisi, what's the next? Na unajua kuwa polisi is the last option wase huku.
Buda, kwani
Unajua kwanza what it takes for you kwenda kupata hata hiyo job ya polisi. People, watu wanauza mashamba, watu wanafanya a lot of stuff for you to get that job, you know?
but sasa this is the thing. But sir, this is the thing, msee, it's not about an individual.
Ndio nasema, nimesema
It's about us as a country. It's about numbers. Msee, the whole police force waseme sisi hatuendi kupigana na wananchi, we are actually gonna march with the citizens. Watakuja watafuta police force yote kazi.
the thing is they follow rules from above.
ndio nasema okay, sijamaliza whatever I was saying.
So yao ni orders.
Nilikuwa nasema majority of them, they feel wanafaa kuwa na wananchi na wanafaa kufanya vitu fulani hivi na hivi as the people. But now since they have to, but they took an oath msee ya follow whatever they being told kutoka
Basi hawajachoka.
Yeah. Hiyo tu ndio I think.
most of them. Let me tell you, ingekuwa like a collective movement pia wasema aje hapana sasa hata sisi
Buddha, they took an oath to serve and
And
and protect,
protect.
protect though.
yeah, na understand, but
Yeah.
So if that's not what you're doing, basi already amfanyi kitu mlitake oath to.
Yep.
So kutoenda kazi, is it bigger than kuua watu? No.
and not that Buddha, me see it in, I'm just giving up.
No, mi nasema tu there's nothing, there's nothing, there's nothing that can justify them being on the streets against us.
I'm giving up. Ndio nasema I'm giving a point.
There's nothing that can justify. Buddha, hakuna kitu regardless of what oath.
Ndio nasema si kila, kwani unadai kusema kila polisi?
Yes, si kila mtu ako hivyo, but msee, it's your colleagues.
Yeah, acha kwambie. Saa zingine,
But do you know hata some of the police pia wamesuffer in the hands of the protesters, wanapiga mwenye maybe hata jamaa hana ubaya na hawa wasee. Not
Buda, mbona
you know why?
everybody, not everybody.
wanapigwa?
But why?
Mbona wanapigwa?
Because
Si wanapigwa juu pia wanapiga watu.
Wanapigwa because of those
juu kuna karao
Ndio nasema,
wenye wanapiga watu.
wengine wanafanya hivyo.
like nasema as an individual msee, as an individual nasema, if you go narrow down to as an individual, not everybody see ake police ni
Yeah.
Okay, basi ukisema majority of the police wako pande ya citizens, mbona basi wasikuje pande ya citizens if it's majority of the police?
mbaya, you know? I think kidogo the system has to work like polisi lazima irun gava at the same
It's all about numbers. System already haiwork.
Yeah, the system doesn't work.
time. What?
System haiwork.
The system does not work.
There's nothing about the system working or anything. They need to be on the streets with us.
So what's the solution, msee, unaona?
Waeke arms chini, wakuje street na sisi, watembee pia waone wakifaidika.
All right, that's an opinion.
As I said this last
Kama
The
time.
umepeana,
government cannot do
I said this last
if
anything to them when they're with
time.
you think that's gonna work well.
the citizens.
I will say it again. We just need a reset, man. Hii governance iko yote isaidii kitu. Na wakirudi utaendelea tu na vitu zenye zinaendelea. Same results are gonna happen. We just need a reset.
I think hii mnaongea kutoka point msee ni kama on the reality you don't understand, like there's no way at some point these guys.
Hawa watu waende nyumbani. Msee, reality is that people are dying every day when they go on the streets.
Yeah.
Watu wanakufa njaa, watu hawana chakula, watu hawana kazi, watu hawana do. Watoi, ulisikia wengine wanafukuzwa shule, mtoi anabakwa akienda nyumbani.
Yeah.
The country is not in a right place ya kusema eti oh, kuna system, kuna nini yenye watu wanafaa kufuata. No. These guys just need to go home.
Yes sir. Ni kama me, I'm not against.
Mi sioni reason yoyote hata nikuwe nime take oath gani.
Yeah, I'm not check it, you know.
Yeah.
If the oath I took to protect wenye wako in
Check it, check it.
Yeah.
power wananitumia ku harass wananchi,
Yeah, kukuua.
nifuteni kazi.
Afadhali.
Ambia askari sasa, direct to them.
No, here's the thing.
See, we not arguing, we not against whatever you say.
Mliona ile Yeah.
Mimi kila msee anapeana opinion yake, like, not everybody police, na pia kuna protesters pia wabaya. You need to understand, like, both sides kuwa na violence, there must be, buda kuna mapoli, those guys already, there's a sema aje, already people on the face of it wako create enmity between the police and some of the people.
Wako
Already mtu hataki kuona polisi tu, akimwona tu hata anasikia tu, you understand, ni machungu.
Si ni zile machungu msee.
mbona mtu hataki kuona polisi?
Ni machungu though.
Cause anajua already whatever has been happening, all these, and I feel like kila polisi ni mtu mbaya.
I mean, that's how they're treating us technically.
Yeah, so but not, it doesn't mean like every police ni mbaya.
No, hatusemi ni kila
Okay, I understand.
Yeah, so
Now just to add on that perspective yako, see, yes, you can have that thought, but once you think a little bit past that,
mtu.
Na jua aje, mi si defend mapolisi.
yes, kuna karao. Najua, nakufeel.
I'm not here like to defend the police.
No, your part tunajua.
Me, I'm just trying to create a neutral ground to
You're saying that there's solid,
Yeah.
like to reason, see what aje.
yeah.
Yeah.
There's this side and then this side. So
Honestly, yes. I'm pretty sure there's 12 that are trying to help. I'm pretty sure kuna watu, yani, you have family as well. So of course kuna wale they genuinely want to do their job na wanasaidia.
Yeah.
But you will find that the majority of them, or what the internet has been fed, what the people have been fed, what you're seeing, what the government is saying to you, na hizi actions, kuna police brutality imeanza kitambo sana, bro.
Yeah.
Our citizens' minds have already been like set to, you just, kuna vile unaogopa karao kiplani juu hata hujafanya kitu, lakini unaogopa tu huyu msana zenyenyekea kitu. Imagine.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa unakuja kuprotest, unaweza kupigwa, mnapigwa. Wewe tuseme unaishi hizo area, for example, unakimbia tu hapa chini ukote ya mayai juu ulikuwa umeanza kupika ugali, ukisema mayai, umekimbia unarudi hivi, unakota wewe ndio ulikuwa nao watu hapa hivi.
Bana.
Unasema, "Ah, hapana afande, si mimi." Nasema unadanganya nini? Utaongea mbele hivyo tu. What kind of system is that? That's not a system.
Yeah, it's a very, very terrible system.
If that can happen like that, it's a system. So the citizens are just mad. And who's gonna get that anger? The people who implore what the government says, which is the police officers. So atakawa kwa your line, yes, au nayo sikufichi, wengine
So wengine ni hasira wanatutolea.
I believe so.
wanatoa hasira, lakini wengine nao wana sasa manini ma citizens nao wanatoa hasira pia.
Hao pia ni hasira.
So when these things happen, this is the result of corruption, terrible governance, and an ongoing thing with corruption, especially police officers.
And both hasiras.
But sasa kama wanaona hivyo pia and we're on the same page, see, then we can all agree it's time for change.
Yeah.
Yeah, obviously. Sasa ni venye tu hao wanaogopa kuongea.
Everybody, that's why we're revolutionizing right now, bro. Trying to revolutionize.
Yeah, sahi ni I feel like there's a big change coming. There has to come.
Even when the leaders come back again, what country are you going to run? There's nothing. There's nobody listening to the government right now.
What country are you going to run? Ni magoons tu mnatafuta basi.
Magunzo kulipwa thao ama 200.
But the way I understand Kenyan politics, from my point, mimi najua. Sai, I think it's time. Now, my big question is, the guy goes home. What next?
Si second in command ndio wanachukua nini?
Katiba inasema vice president ndo anachukua,
Yeah.
Deputy president.
deputy president. And in this
Kijana.
Tofauti ni
case huyu deputy president hata hatukumuelect, so anaweza enda nyumbani pia.
By the way, that's true.
So what I'm asking, what next?
Akienda nyumbani, speaker achukue within 90 days, twende elections.
Speaker of the house. But yeah, watakuwa chakua tushaingia election.
Wanafaa dissolve the cabinet, dissolve everything, the whole government, twende tu fresh elections.
They have to dissolve the whole thing, yeah. The whole branch of government inafaa kuenda.
Hata MP kuna wenye hata hatutaki, wanahitaji kutoka.
So mnataka Weta akuwe president for the next 19 days.
we just no, we need fresh.
Yeah, tu see, yeah, ni kuishi.
90 days, yes.
Ehe. IEBC mko nayo?
IEBC iko sasa,
Mko nayo IEBC sasa? Wapi msee?
There's no
buda.
There's no IEBC msee.
guarantee.
Kitu ni this is the thing, Ruto first of all afai kuwa kwa ballot.
The thing is, my big worry, me, I'm just asking.
Kama president hatuwezi kuimpeach alafu urudishwe kwa ballot.
Yeah, that's true.
Huwezi tolewa alafu urudishwe kwa ballot.
Yeah, once you're impeached, then unaweza run. Ni hivyo.
You know that impeachment, you see impeachment umefanya msee. There is a procedure impeachment. Do you understand?
Si ndio, si ni ile
Yeah.
Sisi
ya voting.
Nyi mmemwambia,
hatujali kama ni kumuimpeach ama ni kumpeleka nyumbani tumsindikize, bora aende nyumbani.
but either way ameresign, mmesema ameresign. The only thing anaweza do ni kuresign, mmesema, cause impeachment sioni it through parliament na parliament ameshika bolingo kama kawaida.
Yeah.
Hiyo pia tunataka iende nyumbani, ikuwe dissolved kila kitu, twende fresh elections,
So ndio nakuuliza, kila msee akienda nyumbani, who's what next?
twende fresh elections, msee. First of all watakuwa wameset example. So kama we una campaign kuingia into leadership, unajua pale uendi kupiga mzizi, buda, you can go home.
Yeah, juu pia utang'olewa.
And watu, the power it belong to the people.
The person who goes next year will have,
Vile tunaweza petition huyu MP wetu afanyi kazi, arudi nyumbani.
But you know the constitution doesn't provide history ya kutimua msee. There's a right procedure ya kutimua msee. You know that.
Which is what?
Of course through impeachment ama I resign.
Ama yeye resign.
Yeah, but kama msee mwenyewe afuati constitution,
So
Ama kifo.
then
ndo nasema ama
Ama kifo. Yeah.
Ama kifo, si ndio?
kifo, yeah. Then
Ama kifo.
So tuko na options, watu wangu.
I tell you, like, we try options ziko, yeah, but what next after those options, mko nazo msee?
Options ziko.
You know, Buda, mi nime
but kitu ni mi nasema huu mtu mwenyewe afuati constitution, hata sisi tutembee tumwambie, "Oya, enda nyumbani."
Yeah, technically he's right.
We don't need
He's not following the
where
to.
constitution.
ndio nakuuliza hiyo ita where are you gonna meet that guy, mwambie enda nyumbani, cause you know you guys,
Buda, nilisema makarao wakijiunga na sisi tunatembea mpaka State House.
Huyu jamaa ni kichwa ngumu.
so tuseme mna take power through a coup, maybe a coup.
Yeah, State House now. That's technically a coup way.
Yeah, so
Kama ni hivyo na iwe.
Unajua hivyo ndio wamekuwa wakiita lately. Walikuwa wanasema hizi jana zilikuwa a coup led something. Walikuwa dhani ati wanataka ku overthrow government. Niko like, hey, hii ni
yeah, that's a big question pia after the guys ame left. Of course hata mi hatutaki kumwona, wacha kwanza atoke ndio tujue nani next, ndio we were yeah.
Yeah, ndo let us deal with the problem at hand.
But pia you need, yeah,
Hata nchi ikuwe leaderless, tribeless, whatever, ile kitu
Yeah.
but pia you need to understand, once that happens, like kuna that I'm not leader anymore and stuff, you just know everything won't, things will never get in order anytime soon.
waliita Gen Z, things are already not in order.
Yeah, and then let people be ready.
So we'd rather start
Wacha kwambie,
Things have not been in order.
let semaje, it's a war.
on putting things in order than zikae tu hivyo.
Let me tell you, mnamchuja, yeah, but before you get the country in order again, lazima it'll take time.
We're already at war. The government has been at war with its citizens for the past 2.5 years. Tumekuwa tukipigana, so tuone vile tutaend hivo.
Yeah.
Hii ceasefire itakuwa aje?
In the long run, kama watu wanatumianga methali huku wanasemanga there's always calmness after the storm.
Aende mtaa.
So eventually after the storm is done brewing, kutatulia.
Tutajua. I know
Sahi
Oh yeah.
we have leaders, bro.
tuko in the thick of the storm.
We have leaders.
But anyway, for
So it's also corrupted how the leaders come up to power. So we
Yeah.
oh yeah.
have leaders. So we have to dissolve this middle class that is mixing that corruption. Hiyo tutoe, like ujinga.
Corruption I think ndio inamaliza Kenya
Oh yeah.
And how
kabisa sahi.
But
about the half of the country that is pro government?
Half of the country is pro-government.
There's always gonna be opposition.
Sahi.
I don't see what half.
Half.
I don't see what half.
It's not half.
Buda, huyu jamaa alivotiwa na wasee wangapi?
That was before.
Ai, watu walikuwa na IDs
Alivotiwa. That was,
That's
tatu.
msee,
before the bullshit.
Watu walikuwa na IDs tatu za campaign ai.
that's before.
That's before the bullshit.
He was voted in 2.5 years ago.
Nothing.
Nini imekuwa ikihappen?
So ule jamaa mnadai kusema amebaki na familia yake tu.
That's before the bullshit.
Sahii apigiwe kura atatuambia nani amepiga.
Sasa abaki na familia yake na kina
Sudi ama na nani?
Na Oscar.
Sudi Murkomen
So tuseme hawezi pitisha kura more than 3000.
more than 10.
Ai, labda akuwa ameiba hata hiyo 3000.
Hiyo nayo atakuwa ameiba. Hamkuona zile ID, jina ya madhe moja ilikuwa ID karibu sita za different constituencies.
By the way, mapolisi hu vote.
Wanaenda kuiba hizi vitu.
Nimeona manini pale hivyo ziki mapolisi hu vote, si ndio?
Yeah.
Military, watu wa army and
Yeah.
Ai,
stuff.
Watu wafungwa ndo huwa wavote.
military sidhani. Military huwa wana vote?
Watu wa? Wafungwa wana vote sahi msee.
Wafungwa ndo basi military wana vote. Kila mtu vote mse.
Military vote?
Yeah, every citizen.
Hiyo sikuwa najua. Huku military huwa ina vote?
Every citizen, yeah.
Yeah. Ai, kila mtu akona right ya kuvote.
Zile za overseas usikiangi watu wakivote mse.
Oh, yeah. Oh, juu zinakuanga camps mainly.
Yeah.
Okay. Sikuwa najua.
Si hadi wewe mwenyewe ka president una vote.
But anyway, hata in spite of everything that's
President different. You have to vote for yourself bwana.
Yeah.
happening, kuna Wakenya wana perform. Manze, big up to Faith Kipyegon.
Oh, karibu. Oh yeah. Kuna Faith. Faith leo alikuwa na that's my girl.
Manze, ana push limits.
Hi Faith, we're the same age by the way. Ni Millennium Young.
I know.
Mtu wa 1994. They were
Msee, unajua for watu hawajakimbia like kukimbia like track and field ama kukimbia professionally, I don't think it's easy for them to fathom what it means.
hey, unajua sisi tulikimbia track and field. You don't understand.
Hata na hiyo 4 minutes, running a mile under 5 minutes, sub 5, kwa watu wajakimbia they wouldn't fathom what it means.
Yeah, running a mile under 5 minutes is crazy. That's a goal people shoot for.
So yeye ku attempt for sub 4, msee,
For a girl, for hata si girl, for a woman. That's insane.
big up to her.
Na alivunja record regardless.
Oh yeah, 406.
She was unsuccessful, but she still broke the record.
Najua atajaribu tena, alisema either atajaribu tena ama hata kama itakuwa ni mtu mwingine pia, but anajua itafanyika.
Yeah. Yeah, she knows a woman will come and break it.
And we believe.
And I believe it too, because the way these athletes of these days wanakimbia, mtoto 16, kama kuna Australia wako na kijana anaitwa Gut Gut.
Oh yeah. Oh, good anakuja kuharibu 100 na 200 meters.
Huyu kijana ananipatia nini za, yeah, ananipatia vibes za Bolt kidogo, niko like, hey, at 19 he's ako na hiyo height also, venye anakimbia anakaa kaa venye Bolt alikuwa anakimbia akiwa 16 17.
Oh yeah.
So as long as injuries zisimkumbe, atakuwa tu sawa.
Oh yeah. Na hata Kenya kuna wase wengi wanakimbia wako fiti.
Oh yeah.
Hata hiyo nini ya kina Faith, kuna dem fulani pia na come up.
50, 1500?
Yeah.
Naitwa ni Myang?
Mkenya, sikumbuki jina yake but ni young. Oh yeah, I think is she 23?
Okay, that's good. That's good. That's a good age.
Yeah.
Yeah, juu akina Moraa in the 800.
Oh yeah.
Hey, Kenya tuko na athletics are there msee.
Manze, mi imagine like systems zingekuwa zina function Kenya that the Ministry of Sports inafanya kazi inafaa kufanya na si mchezo.
Yeah.
Like wase msee, the amount of talent that we have if supported,
Tungekuwa mbali. Tungekuwa mbali msee. Tulikuwa tunaongea na yeye before pod ianze, like if we had the same amenities of sports kama high school huku back home.
msee.
And
Hey, hebu imagine.
Faith alianza kukimbia 16
16 alianza kitambo, but professionally I think 16, yeah.
professionally 16. Msee, imagine being brought up in an environment where uko na hizo spikes tangu ukiwa mdogo, you're conditioned for this.
Bila viatu. Yeah. Na mtoto anakimbia 16 years bila viatu, anawatwanga nyinyi wote.
Manze,
That's talent and also pure determination. Na pia her longevity is very good. By the way, she took a break in her prime kuzaa, alafu akarudi.
oh yeah. Imagine.
Oh wow.
Yeah, she's a mother.
Na akarudi akapata silver on the first nini, na ndo amerudi akavunja hizi ma world record zote amekuwa akivunja.
Ma world record kadhaa. Yeah.
So usidhani ukinasa ule dem na mimba ataacha kuchase dreams zake.
Unajua
Yeah. She's still gonna chase them dreams.
She gonna chase them.
lakini sasa mimi naongeza ndoto ingine nini?
Ongeza. Ongeza hiyo ndoto.
But nilikuwa nasema hadi like sports, if you look at the talent we have in Kenya, like we like to we see something and we just kind of like tuko na hii interest ya kulearn, ya kufanya vitu.
The talent pool is age.
We are very skilled, we're
Yep.
Oh yeah.
hard workers. Everywhere we go, we like to work hard. And that's the thing. So if that is just diverted back into the government,
Maka memekikwaje? Everywhere you go, you work hard.
Ngoja,
Work hard.
Like,
lazima work hard bwana.
ni ukweli.
and
Ni ukweli though.
The hard is constant.
yani we insist like,
Atakwambia Wakenya wako na
Wakenya hujituma msee.
yeah, but
kiburi yao. Na utajua ni Mkenya kwa
Hey,
yeah, cause
hapa.
Wakenya hujituma.
But
Unakosea nani heshima?
but Vanya may express like where
me
Yeah, no.
we go, we have,
imagine,
He has a point.
yeah.
just imagine considering how hard we work as Kenyans, as Africans, vile watu hujituma. Like if people got paid for the hard work they put in. Niambie, as a country with the kind of culture that we have, as a continent kwanza, niambie manze vile tungekuwa.
As a continent pia.
Imagine just
Everybody angekuwa na desire kuhamia Africa.
Yeah. Oh, sahii washaona changes, watu washaanza kuhama.
no, we've already been ranked as an industrial country. One, it's a fast industrial paced country. There's good business ventures you can find. You can come network a lot in Kenya as well.
Na watu smart msee.
Yeah.
We have a good coastal line by the Indian Ocean, which is very closely linked with like the countries in there.
Si Indian pekee, tuko nyingi.
So ndio kuna mula. Shida ni viongozi wanaingia wanafikiria tu ujinga, wanafikiria mfuko zao na
Yeah, leaders. Yeah.
Manze.
kupata hii na hii. Wacha ni hivyo. What we need to do is just like focus on the citizens, focus on the
The talent. Yeah.
Oh yeah.
interest. Like let's invest in ourselves.
Yeah.
Like it's like kuna madeni ziko already sasa.
Manze we
Deni tutalipa.
but msee, we imagine kila mtu mwenye hukuja hapa, kila mtu unaonanga 90%, the majority wanapiga mboka, wanatengeneza do, wako fiti.
Si ati watakuja kununua country. Yeah.
Na not necessarily that kila mtu amekuja hapa ni juu ya chuo, ni juu alisoma, ni juu alipewa scholarship, ni juu nini. Ni hata mraia ya kawaida.
Yeah.
Na wasee wanapush, wanapiga mboka na wasee wana make do, wako fiti, wana invest hata mtaa.
Yeah, that's true.
Sa imagine mtaa ikiwa hivyo tu yote.
Hey, msee, tunafika hiyo place. Nilikuwa nasikiza podcast fulani ya Trevor Noah na Idris Elba. Alisema ile, obviously Idris ni actor. Alisema ile talent pool inaenda kutoka Africa. Kwanza after like Black Panther imetoka, ndio watu wako like, yenyewe Africa tukiweza nini? Like, unajua ni Marvel ilimake your movie. Sasa wako like, so imagine tukapata ki
There's a lot of,
Na imagine iliimekia wapi?
Hollywood kietu. Msee, nakwambia like the pool, Idris alisema like anangoja ku like invest wapate like ule msee mbigi atakuja tu kufanya Africa tu blow up.
We have everything.
Kama tukiweza pata umsee wa Atlanta anaitwa nani? U director.
Ama mimi ni artist, naweza act
Ama wewe pia by the way. Huyu jamaa huitwa Tyler
Tyler Perry.
hapo hivyo.
Perry. Unajua yeye alinunua nini akajenga tu studio.
Naweza Black Panther.
Yeah.
Tukafanya hivyo nini tuungane tu tujenge kitu kama hiyo.
Kuna baadhi,
It's insane.
Black Panther.
kuna msee fulani anataka kuset up nini ya engineering, robotics na AI Arizona.
Tunaenda mbali msee. Wapi? Huku.
Akona budget ya 1 trillion.
What?
Itakuwa the biggest. Anataka kumira kitu wako nayo Shenzhen, China.
That's crazy. Oh, kwani ni mchinku? Ama ujamaa ni nini?
Ni some Asian guy.
Hey.
But anataka ikuwe, msee, the amount of employment ita create, the amount of talent ita pull, hiyo ndo itakuwa hub literally North America.
Oh, that's insane. That's insane. Si hata huko kwetu penye tunaishi sasa hivi waleta nini ya Facebook?
but they say hata majob naona ziko rising right now, like promising and stuff, ni AI tu. Wase wa kudevelop AI apps nini and stuff, like hizo job sahi, like kama if you're good way, this is your time to eat bana.
Yeah, AI Tech Hub. Yeah. Yeah.
Manze.
Kula.
It's your time to eat and
Sasa ngoja niwaulize swali. Kazi zenu, are you mnaona AI ikichukua kazi zenu? Mi yangu mi niko seti for now I think. Mi yangu ni physical.
I think it's gonna be
Mi ni plumber, niko sawa.
Oh, uko sawa?
there's a lot of implications where you can use AI.
Mi ni yeah.
You can put it everywhere. You can apply it into home, nini, simu, daily activities.
Yeah. Lakini kuna jobs zitakuja zichukuliwe MC.
So no, there's also security.
Yeah.
There's also work, like human working, human employment security.
No, nasema like kuna zile jobs zenye zitakuwa very tech savvy.
So away, so I mean, yeah, but yeah.
Yeah, ka wasee wa customer service job zao zinaenda zote.
Yeah, utaongea na Alexa.
And hear me out. Instead of kufanyanga kutoa mboka yote, wanaikata.
So people will lose jobs.
Like basically kama wewe ni unafanya tech service, instead of ndio AI itachukua call
Buda, imagine
Yeah.
kuongeleshe, lakini nayo ukitaka kuongelesha waka inasema tu let me connect you with someone, bado uko hapo uko mboka, lakini sasa kazi yako ni rahisi zaidi.
sa unasahau hizi AI zinatrainiwa zifike to the point that zinaweza function kaa sisi, hata responses, kuread mood ya conversations nini, msee itaweza kupick up cue zote na itakuwa so much cheap.
It's just to alleviate.
Msee, mbona nikuwe na 3000 workers na kwa call center na niko na machine, naweza set machine 10 kwa karoom zihandle over 30,000 calls. Kwanza wa 3000 workers wako limited to one call at a time.
Yeah.
Hii machine msee ina serve majority of the population with barely any of the effort yenye humans wanatumia.
Yeah, I mean, it also does, ina depend na mboka inafanya.
So mi kama mwanabiashara naangalia hapa na cut cost. Nyinyi endeni nyumbani, mimi poleni, najua nimewaandika but sasa nimewafuta.
Yeah. Sasa shida ni hapa, kutakuwa na lot of jobless people huku nje.
Yeah.
I don't think kama tutakuwa na itakosa a lot of like watu wa
I don't think ita cause hiyo nini.
Buda.
check it. I feel once it create more, I think it'll create more opportunities from What I feel, cause
Ukwange hivyo, ukwange hivyo.
Opportunities for people.
Wase buda, half the population can be jobless.
for people, cause kitu najua ni
Yes.
Ni watu wengi though.
Kama umekuwa ukifuatilia like stories za AI and the possibilities of it na zile advancements wana make sahi,
Buda, AI can't work peke yake bila
It still needs those
buda,
it needs those people.
people, but it doesn't need the same amount of people.
Ni venye the way you said ina simplify jobs our say in
AI learning,
Yeah.
it's not just about simplifying, inakuja kueliminate kabisa job
a way, but still you need some,
Lakini
but already as we speak right
mob sana.
no wonder hawezi fanya hivyo.
now, already ishafanya hizo stuff.
No, I eliminate kabisa.
Ishaanza kutoa job zingine kama za call centers. Msee, kuna places
No.
I don't know.
No, the call center
call centers washacut nini zao in like half.
Buda, ye ukuanga hapo hivyo, but still if you want to speak
Yeah, lakini
to a human,
they need
kwa nini you,
lakini bado, yeah.
wanaekanga human representatives bado, it's required.
yeah boss, you, ni venye inaweza solve some issues zenye jamaa ungesumbua mtu, ni kitu inaweza easily do it, but
Mtu wangu, it's required.
Okay, so
still uko na option ya kuongea na msee individual, like to a person, so.
most of the time na hii kitu ime pick up because hizi calls mnaambiangwa they are recorded. So ime pick up, imeanalyze hata most of the time zile vitu watu wanakuanga wakiulizia, so ina programiwa, hizo ndo vitu inafunzwa. So most of the time ukipiga simu, kama unasema, "Oh, my nini is late," nakwambia, "Would you like me to provide tracking?" Nini, nakupea, uko sorted. Mse, majority of the people, ndo maana imeanalyze, iko na zile maswali most watu huuliza because that's what most people ask. Kama that's what most people ask, si ushajibu most of them.
Yeah. But kuna wale the specific you that you still need humans venye wanasema.
So with time,
And you still guys, you forgetting like bado watu ni venye itamove, tuseme ni venye itafanya some jobs zikue like jobs zenye tutakuwa tukirealize like zinahitaji more.
With
I feel like it will create more jobs zenye they'll need AI people wakuwe na hiyo expertise ya AI that
yeah, kwa upande
Yeah, but not that
people might move
ya AI,
many people.
to, cause
but haitakuwa
Si ati ni watu
still ita
compared to zile
wengi.
create employment to other it, I think itakuwa ni kitu ya ku it won't just vile unasema it half of the population ama half of the people watakuwa jobless, nah.
job itang'oa. Buda, haita balance.
No, itatoa watu kwa mboka msee.
Hey. Msee, kama
Unajua kuna Wendy's fulani, if I'm not wrong hapa, nini ndio zinapika makuku?
just wait, just wait and see.
Ni Wendy's ama nini? Marobots ndio zinapika manini? Ma cheeseburger na stuff. I think iko Brooklyn Park ama place.
I mean, hata
And actually hebu niulize na pia I feel like do you think there is a sufficient like wacha nisemaje, like watu wamekosa majob ama there's semaje sasa majob zimekosa watu, what is the
Nyinyi ngojeni Buda, sahii already is it 4 to 5% of the population hapa iko unemployed?
cause hakuna job,
Juu lakini kuna watu wengine hawatakai kufanya kazi though.
Kuna wenye atakangi kufanya kazi, but kuna
cause hakuna job
Yeah.
wengine hakuna job,
Ina depend na job gani, ina depend na qualifications. McDonald's is always hiring.
na hii inakuja kutoa majob most. Haya, McDonald's is always hiring. Kuna hizi restaurants za robot.
Si nakwambia kunazo, lakini kuna time itafika.
ndo nasema still don't you think itakuja kusaidia the shortage ya the manpower ama something?
no, okay. Na sikudanganyi. Over
But
Mse, hata job za industries, robots.
Yeah.
time, bro, lazima we have to incorporate
Robots zinafanya vitu mob huku msee.
okay, hadi hiyo
I think fuatilia your stuff.
time zitafanya, unajua, okay, me till they actualize those things, naona wasema msee ametolewa job, it robot imeingia job hiyo, that's when I'll be able like
See it till they actualize it's happening.
nani ame
It's happening
Zishaanza kuhappen.
all right, sawa sawa, then
sahi.
So kwambia kuna restaurants fulani
I need to
Buda, sijui umekuwa chini ya mawe gani.
huku ni marobot.
no restaurant umeona ni sawa, but like wametoa wasee job ndio unakuwa replace na robot.
Yeah. Sasa technically a person was there,
Hizo stuff zimecome, those are new restaurants that they're trying with the new technology and stuff, not that they were existing restaurants eh.
And before hizo restaurants zingekuja zicreate employment.
zingekuwa watu.
Ni sawa, but I'm saying like at what point imefika, okay, hii story already sizi endelea kuargue sana cause
Buda, we enda tu upige utafiti wako, ufuatilie mambo ya AI, utaona.
AI ni wazimu msee.
Ndo nasema tu.
yeah, of course I appreciate AI kabisa, si eti sina, but the hiyo stuff nataka kusema eti almost half of the
This is AI, it's good. This, yes.
Mi population ni ngumu kusema cause
ita cut jobs into half, nah,
Okay.
that's 4
doesn't make sense.
Mse, this is going to be bigger
billion people.
And I feel like
than the Industrial Revolution.
Okay.
Tuseme America maybe.
Umse
Huku Africa and
na
anasema half the
stuff.
ni watu wangapi wana access
population.
Yeah, half of
Maybe
kwanza, how many people will be
population ni kubwa msee.
not half the population, but it will have a significant impact into the job field.
Yeah, maybe not half of the population.
Walai, itakuwa
hiyo nayo tunajua ita elevate,
In America for sure.
nayo over time.
itasaidia job ikuwe easier and whatever, itakata lot na pia
Yeah.
Itatoa watu.
itatoa watu, sawa, hiyo sijakata, but not that much as we thinking na
Itatoa watu pia. Not half the
Si half
Buda, this,
population.
you guys
population sidhani.
acha
But itatoa watu.
mna
niwaambie, this will be bigger than the Industrial Revolution.
At this rate, yes.
But still, that's industrial revolution either way.
That one I agree.
AI is still part of industrial revolution.
Sasa ukujua kuna vile zile characteristics.
Imagine vile vitu zimekuwa zikichange from kitambo. Ukishoot movie, kama unataka ma scenes za juu, uko na pilot wa umehire helicopter, uko na macameraman wamehang nini nini.
Yeah.
Siku hizi uko na mtu mmoja pekee hapa kwa drone.
Drone.
Next time.
Ona, wali cut out pilot, cameraman wa pale juu
Huyo pilot alipewa ndege ingine ya kuendesha? Hakuna.
ni ma cut out tu.
Aya, mnasahau kuna ma industries za kutengeneza hizo manini ma drone and stuff and stuff.
Ma drone.
They need people to do those stuffs.
You don't. You don't.
Oh, you need other robots.
Yeah.
All right.
Ushaona zile gari zile robot za kuchomelea gari kwa line?
Yeah, those nimeona. Zimekuanga for a while.
Si ndio?
Yeah. Na hizo ni robot mzee zina producing up to 3000 cars a day.
Sasa now they are getting better.
There's no way humans can do that.
Na hizo zinafanya kazi 24/7.
Na ni machine tu zina work tu out.
But machines have been working on cars from way back.
Not from that long ago, but yes.
Sasa hiyo ni, yeah, imekuwa, but hiyo ni the physical side of labor.
Sasa imagine venye ilianzia na watu.
Sasa imagine ile labor ingine yenye inahitaji akili kukikuja na kitu ya kureplace.
Yep.
Kumbuka AI hata it needs human for you to instruct, upeane my instructions pale, for you to prompt,
Hiyo part hatujakataa.
Hiyo ni sahi,
whatever. You
How many humans
hiyo ni sahi
need people.
do you need?
Ndio,
You need people.
msee, hiyo ni
Yeah, ndio, lakini kwani you need 60 humans?
lakini kutengeneza hiyo AI inaweza chukua watu tuseme watatu, si ndio? Alafu inakuja kufanya kazi yenye inaweza chukua watu kaa 10, 15.
10.
madhao 10.
Hatusemi haita eliminate kila mtu msi.
Wow. Ni feel.
Sa hivyo mnaona siwaelewi.
Okay, I think tunajua umetuelewa,
No, tunasikia umetuelewa.
Si unajua
lakini
Naona uko kwa bado uko kwa kamawe
naelewa.
uko kwa
Shida
fulani
woyeyes.
nyinyi hamtaki kunielewa part yangu.
Na
Tumekuelewa.
I don't know what's
tunakuelewa.
msee,
mnanielewa?
No, I get you.
unaongea kama msee ako 2010. Tunaelewa, tulikuwa hapo, tunaelewa.
Tunakuelewa msee.
Sasa we are trying to bring you up to par.
Ah, sawa basi.
Ita create job opportunity ya msee mwenye atakuja kuangalia kuone, oh, hii server inafanya kazi. Yes. Hiyo servers ndio watakuwa, because obviously with AI lazima ukuwe na hizi maserver.
Na sahii
Ule technician wa field atakuja.
But I feel
ishaji self diagnose, inaambia technician ni wapi, anakuja kubadilisha.
Akuje, yeah.
let it be, that's a good thing either way. Wacha watu, by the way, wacha nikwambie, hatukuzaliwa kufanya kazi bana.
Yeah.
Watu waende
Yeah.
Very true.
mashirika zinafanya yeah,
Actually hapo
Oh yeah.
let people go have a good time bana, live.
umeongea facts. Unajua hii kazi ilikuja kustructuriwa na watu tu wa pesa huku nje.
Kama AI can bana.
Akina
So
Oh yeah.
Henry Ford.
So kama AI ina come back irudishe vitu pale nyuma utotoni, let it come.
Sasa mimi niko na swali moja.
Watu wanasema kunaweza enda watu watakuwa nalipwa ni kama international something pay.
Yeah, if kama
Kila mtu kuna ido fulani unapeangwa monthly ni ya kushughulikia dishi nini.
Ni yani? Oh, like kama zitangwaje ile yenye tulikuwa tunapatiwa during COVID.
Yeah.
World order.
Surplus.
Hapana, surplus. Kitu kama hiyo technically.
Ilikuwa inaitwa, yeah, kitu kaa hiyo ilikuwa inaitwa
Ndio world order.
Yeah, surplus.
kitu, si
Ndio Illuminati.
Ukishapigwa surplus uko sawa. Lakini
oh yeah.
Ah.
sasa ubaya ni hii pesa itatoka wapi? Government si watakula, umesahau watu wenye wana njaa huko nje.
Kasongo yeye
Ah, hiyo ni Kenya.
Kasongo si atakula tu.
Kenya of course.
ubangali nangai.
But pia
Lakini hadi kaa sasa hivi wanakula za AI, unasikianga eti Kabogo ndio ICT.
Msee, imagine.
na jamaa jui tofauti ya hardware na software.
Yeye ndio ICT.
Yeye anajua tu hardware ni ambao.
Kafogo.
Eh?
Because maze sometimes yani yeah, you can see in people competent, like the people incompetent people, like kuanzia from the government ya mtu una choose as a president, like you can see how like watu unaweka hapo hivyo,
Kafogo, Mr. Kiparo. Competent ama incompetent? Okay.
I know.
you can just bana.
The tree line.
First of all, mi ushangaa vile juu mtu anavaanga mangoto, masilva, manini, eti sasa anapewa job ya mining.
Mazee Joe naye mazee.
Na amekwambia anajua mahali zinatokanga.
That's crazy.
Like surely.
That's crazy.
But it's no.
Surely.
What? That's actually diabolical.
Najua masilva na magoro.
Yeah.
Jamaa kazi ya mining.
Hey, umesikia hiyo? Ngoja pause.
Imeguzwa.
Mtoto amepigwa.
Imeguzwa.
Jamaa wenu
Ah.
Hapa tunasema hivyo kulikuwa na inzi ilikuwa maandamano na uso ya Josh hapa.
ilikuwa maandamano. Imepata na rogue police.
Ilikuwa imekukalia.
Hiyo zimetesa bana.
Noma, noma, noma.
Anyway, back to the story. Mtu wa ma diamond na ma
Siwezi ambiwa hivyo bro.
Manzee
Haina noma.
Mimi natoka.
amepewa kazi ya mining.
aje juu ya kuvaa mangoto tu.
Hata mimi.
Niambie ana mine, anajua nini?
Ana mine nini?
Anajua nini kuhusu mining? Mwenye alipewa ya education sijui kara
That's a
But the guy namuonanga every day huku IG mazee, lazima apige
alimaliza shule.
like fanya nini?
tu like si unajua queen, like si unajua
Si ku
Ni socialite.
anakuanga is a part of the is a content creator though.
entertain tu watu tu. Yeah. Na wewe umesema content creator.
So namuonanga pale msee anakuja anafungulianga hapo hivyo ma
Shida anapewa sekta ana content.
Mlango.
security nini, na gari naanza anasukumanga big machine, big machine, and the guy is So unajua, imagine ukiongeza kichele ya
Oh yeah. Yeah.
Sasa mtu kaa huyo, si ni apewe ya transport?
unaongeza, imagine, imagine, imagine
Ako na magari, tuone kama atatuput on si wote.
Sasa unataka tununue matatu mabugatti Bugatti huku nje.
Alafu mnampatia cheo, anaongeza zingine.
bana.
Manze.
Ai.
Na hapa kana anauza Panadol na
Anauza tu madawa. But then niko na swali. So this is in a perfect world to impeach our watu wote. So in order to save our data, this is how I think about it. Ni tunaingia account zao tuone ni pesa gani wameiba, tutoe hizo pesa, ama how does it work in a perfect world? Hii tu ni hypothetically.
no, wacha ende na hiyo pesa
In a perfect world.
Yeah, hypothetically speaking,
watoke tu.
In a perfect world.
wote waimpeachiwe na account iko na pesa.
For kwanza Buda, nipewe hiyo power, achana hata na account. Tunasema for any Kenyan citizen, the only thing you own ni zile assets una claim.
Mwenye amekufa. Oh, yeah, pesa. Okay.
If there's anything outside, ifriziwe. Everything.
Oh, zile zao za Bahamas, whatever, whatever.
Yes. Huku mali wanaendanga kununua ma apartment kuficha pesa.
Yeah.
All assets frozen.
All international assets frozen.
Yes. Sasa tukague sasa yenye uko nayo hapa.
Ya nyumbani.
But kitu nasahau, let's give a real life solution to this stuff.
No, mi nasema tu hii si real life, in a
Amesema in a perfect world.
Ama in a perfect all right.
perfect world. Hii nimesema, ndio maana nimesema hii si useme kitu tunajua inaweza happen ama haita happen.
Yeah.
Hii ni ile like tufanye impeachment, it
I think that's a good thing. Yeah.
Oh yeah.
go through. Tunajua kuna pesa, unajua bado tumefanya tu the physical part of removing. Kuna pesa bado kwa account. What are we doing with this money?
Me for a perfect world. Hmm? Wacha watoke. Eh?
Washatoka.
Hivyo tu ni sawa. Mi niko sawa with that. I don't care about whatever already msha.
Debt. Sasa wabaki na hiyo pesa yote ishaenda?
Mimi,
Yeah, I feel like we have the right system back. Like we have a good system, we can repay the debt, I'm say very fast.
the first thing we are doing,
No.
Without those guys, whatever the
But that's give that hiyo si ni wakupatia tu waende bila
no.
ni sawa, it's okay.
kuwa
Mi hatuachi, tunapiga audit any government money over the past.
But let cause one thing I understand is
Kwanza hiyo ni possible.
Yeah, unaweza piga audit msee.
Audit.
audit tunaweza piga,
Remember this is a perfect world.
Audit hii pesa yoyote imetoka kwa gava in the past 20 years imeenda wapi?
Tunapiga audit. Yeah. Kuna pesa tumedonatiwa huku nje
Hawa before nitawaachia juu wengine walidedi.
Nyingi sana.
nyingi. Msee anaanza kazi akiwa tuseme 2M. By the time 6 months ama say unashangaa 1 billion imetoka wapi?
Ako 650 million.
What? Hata mimi wanifunze hiyo tactic.
Eti ni aviator. Makuku tu mandege.
Say how do you get all this? Msee, pesa inaibiwa ka kuku huku nje msee.
Hawa watu wanafaa tu wapigwe tu audit. Na kwanza ikuwe public.
Yeah.
Guys, angalieni. Huyu alichukua pesa yenu. Hii ndio ile kampuni ina supplyingi crate 500 za balozi kila weekend Eldoret.
Yeah. Yeah. Msee,
Huyu na yeye mbona kila kitu hizi vitu mob zimeimportiwa zinakuja kwa kampuni yake.
zimetoka wapi?
but pia mjue
Unless wanaipiga wash wash. Wanaipiga wash wash vizuri though.
audit. As much as you do, no everybody keeps assets zao under wanatumia proxy most of the time. Say these people are so
Si ndio?
Buda ni
smart enough. So
Yeah.
any transaction do ya gava ilitransactiwa ilienda wapi?
and those audits, wacha kwambie.
Yeah, do ya gava ndio tunashangaa inaingiaje kwa mfuko aje?
Hii ilienda kwa hii account, hii ni hii kampuni, hii kampuni ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inajenga barabara, barabara gani? Hii iko wapi barabara?
Ehe.
Then remember hapo uta account msewos be like okay, I think utakuwa
Who's responsible? Who authorized this
But I feel like that thing is so deep.
I feel it's so
transaction?
Kila mtu hapo ameuma, ameuma, ameuma,
Yes.
yeah, ndo
Yes,
ameuma, ameuma.
nakwambia you won't outer whole.
and that's the only way to go after everyone.
Ai.
Ah, you no, remember, hey, this is a perfect world.
The system can do it. An individual cannot do it. The system can do it.
Mhesh, Mhesh, I think umerudi reality.
No, mi nasema reality system inaweza
Ah,
Nasema okay.
fanya hivi msee.
lakini sasa
Still, siwezi baki kwa hiyo space yenye mnataka kuniambia. I'll always get back to
najua.
Ba nasema reality ni eti system
Umerudi kwa ground.
cause
inaweza.
Yeah, system inaweza work.
I want that system.
Lakini mi, how are you just letting them go with all that money?
Before the system kicks in, it's going to be a minute anyway.
No matter, we just dream. Dreaming is good sometimes.
Yeah, we could only fight the fight right now. Let's focus on right now.
Kipyegon alisema dare to dream.
Yeah, to dream. Pia Eliud alituambia, no one is limited.
Your dreams do not come to reality without action.
Hata bank account haiko limited msi. No, huku nje.
Your dreams do not come to reality without action.
Yeah.
Oh yeah.
And without failure
Now I
That's why we're
to
think people have been used to suffering for so long that now they are accustomed.
acting right now.
Imekuwa ngumu hata kufikiria outside of suffering. People cannot think of a way things can work.
Yeah.
Watu wanafikiria tu what can go wrong, what cannot work. Why not try something different?
I think wanaogopa. You know, there's always fear in something.
How can you fear while you're suffering?
Because you're used to it.
My brother,
You're
Hey.
no.
used to living under fear until you're not even sure.
Not unless you're used to suffering.
Ati niko sawa, ati niko safe.
You speaking from a point of privilege?
Niko sure niko safe.
No, siongei from a point of privilege, msee.
'Cause Buddha, let me tell you, I don't ungekuwa Kenya
There is no joy in suffering.
There isn't, but when you have no option,
say I don't know, ungekuwa kwa streets though.
Of course.
Mi by the way, mi ningeenda mi napenda fracas.
I don't mean ningekuwa streets.
Hata sahii nimekuwa in the streets at heart na hawa watu because hawa watu najua wanaumia.
I hope.
And I know they are fighting for a better country. Si ati si tulitoka huko because country ilikuwa mzuri sana.
Yeah.
Yeah, that's true.
Ingekuwa country fiti hatungekuwa hapa.
Yeah.
So hata ningekuwa hapo singekuwa streets, tungekuwa mtaa na nchi mzuri sana.
But they are watu wangekuwa take this time back iwapate our politicians wanatubia wakiwa younger, do you think they would join the movement?
Kama nchi ingekuwa fiti. Na wakota mabare sana ningekuwa mwalimu.
No,
Nijue hii itakuwa kwa
sasa aungekuwa unajua, obviously. Nasema tu like I wonder kama pia hao wangekuwa part of the Gen Z movement if they were younger, if they were the same age as the
Wangekuwa wenye wanaanzianga maandamano na kila chance ya microphone, alafu wanaenda wanaingia kwa serikali.
I mean, that's how,
So wangekuwa.
that's true. Fake it till you make it.
Unasahau YK92 kina nani walikuwa?
Yeah, that's true. Ni 92, yeah.
Si ndio hao?
But yeah, 'cause okay, history unajua for me naangalia stuff ni of course naangalia point yenye tumefinywa.
Mishko, naona uko na swali.
We need change, we need change, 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 change. We need really change. Hiyo kitu nayo najua like it's something. And kuna watu huku hivo, I feel like for them hii regime they are doing well, they are doing better, wako sawa. Not that through, not everybody gets nini through corrupt means.
Yes. Kuna wale wanaingiza for real, for real.
Kuna wasee wanapiga for real money like na vitu zao and stuff and stuff.
Yeah. Kuna mahustler huko nje.
They just want like vitu zao tu, they want peace in the country and still waendelee kusukuma venye iko hivyo. 'Cause as much as watu wanapiga kelele, not everybody ako in for hiyo kelele. Hiyo ni ukweli nayo. Now of which most of the silent hatujui ni wangapi.
Yeah.
Probably ndio the majority.
I mean,
Hey, based on numbers in the streets though.
Buda, kuna watu wako fiti wanatengeneza do, wao wana feel system iko sawa, but pia
Do you think okay, pia nawacha nikwambie, do you think pia ku put all our problems ama vitu zetu zote to the government as individual, do you think there are people personally, individually pia watu kuna wenye wajitumi pia, like
of course kuna watu wajitumi.
Oh yeah, kuna watu wajitumi.
they just take advantage? Kuna maandamano, let's just, oh, ni serikali, ni serikali, ni
Akukosangi hao wachache.
Wao wako.
serikali, ni serikali.
Akosangi hao.
Wao wako msee.
But hata wenye unasema wao wako sawa wanapiga biz zao wako na do, pia I'm pretty sure they are worried about insecurity.
Yeah, ndio nasema for them their worry ni nasema ni they just want peace in their country.
Juu we
Hawataki wasende ku hizi furugu forojo pale na pale and stuff.
basi they better understand why people are on the streets.
yeah, because hata wewe, if you're getting the spoils,
You have to be a fool
Yeah.
you may be getting
kama unaketi hapo eti wewe uko sawa.
They also need to understand.
the spoils right now, but majority of the people are suffering. Yes, unakula, you're getting the upper hand.
Yeah.
Like you watu they're getting nothing.
Yeah. Si
You can't be blind to it.
The scales have to be wagered.
wanalia mabiashara zinaharibiwa.
Yeah, there we go. I was about to just use that example.
Mbona mabiashara zinaharibiwa?
The scales have to be wagered.
Mse, unaweza kuwa na the biggest store in Nairobi na unatengeneza mukuchu, lakini unajua mse wako tao.
They know nchi ingekuwa sawa biashara zao zingekuwa zinaharibiwa.
So you also have to be like, that is nini yangu iko huko biashara.
Yeah.
You have to be, yeah,
I fight with these people, I know tomorrow they won't come to kuharibu because watakuwa sawa.
kuvuruga nini yako.
Nyi wase mko sawa, siwezi watetea hapa.
We labda not unless uko sawa ndo maana unajaribu kuwa
Here probably these are
Kwani ulikuwa unadai kuwatetea?
a fight between the rich and the poor.
The poor. I mean, right now, technically,
Of course, either way
No, at this point,
it's not rich and poor.
We I think uko
no, I feel like this is
Kwani we
na
a fight.
agenda yako?
vita zako.
No, this is a fight of
Hii ni the oppressor and the oppressed.
the old oppressed generational mindset and the current
Yeah.
Work.
revolutionized new generation.
Yeah, hawataki ujinga.
We know what we want and we want to see exactly what we want because this is what the
Na wanataka saa hii.
We know
Constitution says.
True.
what we deserve.
And the social media, the new infrastructure, the general just, unajua hata social media ikianza watu walikuwa wanaongea vitu ndogo ndogo.
They want it now.
Siku hizi we talk about crazy things.
Yeah.
People understanding crazy humor that was shunned on a long time ago. People are at this point, like, everybody knows. We can see it. Yeah, this is what's going on. You're telling me different.
Bana.
Mi hii generation imenibamba that watu wanatumia akili.
Kila mtu akona power.
Like hatutaketi tu tukanyagwe.
Yeah, enough with the bullshit. Yep, that's true.
Why?
Everybody. Yeah. Si kitambo where you could just take advantage of people and then the news is coming. Ama you getting the information Days later, weeks later.
Yeah.
No, hapa ni hapa hivi sahi.
Msee, si walijaribu kuzima nini? Ma news station.
And then these people are pretending that we
Man,
Unacheki?
can't get this information.
wanasahau na internet pia walikuwa wameshukisha.
Aye.
Walikuwa wameambia, walisahau Starlink ina exist.
Walikuwa I know.
Kama kuna kitu Elon alisaidia Doloki, shout out to him, Starlink msee. Wakizima hii inapitianga chini ya ocean, najua tuko na satellite.
Tuko hewani bado.
Tuko hewani regardless.
Either way, yani I don't think like kuzima internet is one of the measures za control hizi. Like hiyo nayo.
Unajua they do that because of
Yani those are like,
Hiyo ni
communication.
yani
kustop the spread of information.
Yeah.
but still you like, I feel like anafaa kuunderstand sahi kuna vitu zingine.
You can do.
Instead you propel, like you make it more worse.
Yeah.
See now,
Yeah, no, yeah, you're making, yeah.
Cause he doesn't like, I don't know anamuadvise.
This guy is already
I don't know anamwambianga.
lakini
between a hard place and a wall.
bro, nikasongo, unashtuka nikasongo.
So he can't get any harder. So
Hey, the
Nikasongo.
Usistuke though.
guy.
Unashtuka nini?
Anasemanga, he
Irrational decision.
Kasongo, yeah.
says things out of his mouth, msee.
By the kama ni hivi ndio uongozi unajipata kwa kiti yenye uko na I rather not be there.
Being at the
Cause
Msee, no.
wrong place at the wrong time ndio hawa.
that guy right now ukimwangalia kwa uso hivi tu, you can see like that guy is not just him anymore.
Stress. Hayuko. Kuna clip nimeona kitambo.
He doesn't.
Well, this is the payment. This is what you get.
Msee alikuwa amenona by the way kitambo.
Karma.
Siku hizi amekonda, amepigwa na stress lakini
Hadi familia, niko sure familia
Ama pia unaweza
Mi sijui nini na mstress.
iko fiti.
ama pia unaweza
anapata pressure msee sahi. I think
Ushai stressika kutesa watu?
obviously Z.
Like hii ni stress ya kujiekelea.
Bro, imagine vile anafikiria.
Yeah, hiyo ni stress yake ya kujiekelea.
Anafikiria hao watoto wake, bro.
Afikiri.
No, anafikiria venye anataka kurudi ofisi.
Mtoto wake
Hiyo kitu ndio ina stress.
hadi watoto wake, bro, wako hapa wako na wananchi. Like, it's literally so bad.
Watoto wake
Yeah. The son especially.
Wako na wananchi wao ndo wameinvest kwa mamat, ndo wanatubeba, wako na wananchi, ndo
hao ndio
No.
wanasaidia kutubeba. Mmoja anatubeba ujinga, wengine wanatubeba
wote ama moja tu.
No, I think
na magari.
Okay, karibu nishangae
no,
na pia
juu.
basically nasema tu like wana hadi wanalilia kiplan.
cheki
I don't know, kuna
Oh, okay.
cheki mkipata huyu jamaa tuseme ni wrong timing, alijipata this position at the wrong time pia.
vile
Like let me know, so let me so
Ama hata hakuwa na expect atashinda, alikuwa anajaribu tu.
I think alikuwa anajua atashinda.
solely like know him alone, like amechangia to all whatever we experience right now. It's just a build up of different regimes kutoka nyuma.
Yeah.
It's just that people, yeah.
Tired of the same bullshit.
It's just that amekuja at the wrong time that na pia aliset the high expectations to the people akiwaambia ni aje mimi nitafanya kila, but now it's at the wrong time
But
Mama Mboga initiative and stuff.
kuambia amekuja at the wrong time yenye anataka kutumia tactics za whatever miaka ya huko nyuma, just at the wrong generation, at the wrong time, at the nini.
Za Moi, technically.
Buda,
Sasa
Tactics hazita work.
mi nasema
I think hapa kitu ina knockout ni timing.
Yeah.
He could have been a president maybe 30 years ago, a good president 30 years ago
Maybe. A good one, you think?
no, I don't
kama Moi. I'm just saying, like, I'm just saying, like I'm just saying it could yeah.
Oh, okay. Oh, yeah. Okay, I see. I see where you're going. Yeah.
think angekuwa.
when the times are tougher.
I don't think angekuwa because this guy, as much as amekuwa orezo, sai ndo orezo sai, amekuwa kwa system. Huyu jamaa mimi sijasahau ndo ametia gas watoto Lang'ata Primary akitaka kuiba uwanja.
Yeah, by the way, that's true.
So there's nothing about him.
Mashamba ameimba.
He's just the wrong person for the position, the wrong person for the job.
Wrong crew.
But this guy kuna time alishindanga uchaguzi akalia kwa kanisa. He just cried
What?
Alilia mara mob.
little, like,
Alilia hata kwa nyumba ya Gachagua na bado amekuja
Alilia msee.
cause now I feel like
kutuangamiza.
Na ile tai yake ya red.
is it like, let me say personally, huyu jamaa ni mbaya hivyo ama politics zimemfanya aonekane kama mtu mwenye
Amekuwa mbaya toka kitambo.
But maybe yes, si mbaya.
who's real
Ye ni mbaya.
Ukumbuke si alipeleka kwa Hague.
Lakini sisi tuna judge choices na decisions za anafanya.
Ati akae kae ni mbaya.
That's what is showing us your personality.
Msee, umsee ni mbaya.
So maybe yeah, maybe yes si mbaya, lakini che tunaona inafanya tufanye tuone yeye ni mbaya.
Umsee ni mbaya.
Unajua time ya unye watu walikuwa wanasema Uhuru si mbaya, ni wale watu wamemzunguka.
Yeah.
Sasa wale watu wamemzunguka ndo tulieka tukijua ni wabaya.
Yeah. Uhuru by the way alikuwa ameona wase.
Makosa ni yetu.
Amesema ile kitu inaenda kutendeka.
So na sisi ndo tunaweza rekebisha hiyo makosa.
That is true.
crazy. Alafu kuna watu hapo mtandaoni mazee, cause now I feel like hizi venye tumekuwa na demo jana nini and stuff, I feel like this thing like now next time I think what people still wako na hiyo energy ya kupush more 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 maandamano and stuff, no, till these guys step down. Nimeona wase wakisuggest like ile njaro yenye wase they want to go like wende maandamano, they stay there, like they camp somewhere, they don't want to go home and stuff, like all night, the following day, evil back to back till this guy be able to because hii njaro ya kwenda mnaenda siku moja mnarudi tena, mnaenda mnarudi to normalcy, alafu tena mnaanza kustrategize tena tena, mnaenda mnapigwa mariedhe tena mnarudi.
Yep. Alafu mnarudi tao kazi.
Hiyo I don't think that's a mtu ataendelea kuuliwa bana.
It's not effective.
It's not effective that much, but I feel like wase waende tu like they push
Last year ndio tulipiga multiple days consecutively.
Yeah, ama ile time pia kuna ile time baba alikuanga akiwa the hii mrengo yetu sasa.
Ilikuwanga every Tuesday and Thursday.
Yeah.
But now since the guy alikuwa guy is half as loyal
Amezeeka kiplani.
So do you think baba aliingia
Alzheimer's nini.
nigga, yeah.
kwa serikali juu aliona nimechoka kuwapigania, and if you can't beat them, join them?
Lakini yeye amelose sana, so I think
No, he's been the politician politician. I feel like wote ni kondoo moja. So wako tu hiyo
Ni
wote
nini yote.
kweli.
they are wolf in sheep's clothing.
Mi
Wanaona nyama yenye wanataka tu ni
Kondoo tu wote.
Eh?
kuongea ongea ile wapate.
Tunadanganywa tu.
Yeah, so but akina Cyprian Nyakundi wase huko mtandaoni, serial numbers and stuff, those guys are doing amazing work by the yeah.
Yeah, there's people out here. Mi kwanza kama kuna mtu napenda ni journalist anaitwa Larry Madao.
Larry is moving.
Larry anajituma msee.
Larry anafanya ile kazi anafaa kuwa anafanya.
Larry anafanya kuna mlicheki ile clip yenye wale wasi walikuwa wamekonariwa.
Anafanya kazi yake.
Kama si Larry,
Manze.
Bana kama si yeye.
kuna comment ilisema hapo ati we ukitoka hapo tutauliwa.
Walimwambia wewe Larry, walai ukienda tauliwa.
I was like, wow, hiyo kitu ilikuwa sad.
By the way, kuna pia ma restaurant kama okay, kuna vitu mani zimekuwa zikipatiana maji ni people are just there.
Yeah.
Hiyo story ulikuwa unasemaje? Now the biggest story was if people wanataka kupiga maandamano ile ya kupush for days bila kunini, they also need that, like sasa ikuwe ni kama it's a movement yenye wanataka hadi hatuendi nyumbani till this guy steps down, and they must have people ready wa kupiga ma supplies, food, maji, nini, like let be whole kitu inapushiwa, like it's one ni saa hii tuimalize one time, kila mtu arudi biashara yake, ama we just be coming back and back mara moja mbili, tunapigwa tunarudi mtaani and
Maji mainly, yeah. Yeah. But the thing sasa hiyo ya one
A
stuff and stuff.
time,
unified front.
Yeah,
hiyo ya one time, as long as iko peaceful, I think itakuwa sawa. Ni venye tu like kunakuwa na vurugu.
Haiwezi kuwa peaceful.
So at what point, at what body count do you stop killing people?
cause ndio nasema if people decide to stay, waseme ni aje, we're not moving from this town, we're frustrating business like the whole 2 months, ama kama is that what it takes. People can go home wanarudi, but let that thing be burning.
Yeah. Oh, iendelee tu, like i build up.
Yeah, you understand? Yeah, hadi ashangae ni
Yani pia yashangaa, kwani hao watu.
Maandamano for days.
aje nobody's working, like let the business, because mkifrustrate governor do and stuff, like of course governor it will collapse and stuff.
Yeah, okay, that makes sense. Yeah.
That's ndio watafeel hiyo pressure. Of course hadi kutoka the international France, they see like these guys who have been striking for days now, utapata pressure kutoka nje pia.
Yeah, ilikuwa the couple countries, couple embassies msee.
Oh yeah.
Walisema by the way, msilete nini nyingi sana.
So hiyo ikifika hiyo time yenye wanaweza organize maandamano kama hiyo, that's when you know like yeah, will change, cause me I feel like injero tunakuja mara moja, we just with anger, the following day tumerudi mtandaoni tena tumeanza kugeukana, si peke yetu.
Something will change.
But unajua hii ya kuja siku moja, unajua I work because makarao wanatupiga.
Yeah.
Ndio nasema
Ingekuwa imework kama wangekuwa wanatupiga. Hiyo tukipanga ya wiki mzima, what guarantees you that hawatatupiga?
No, maana alikuwa anasema at what point do you stop killing people? Tukipiga hiyo kambi technically, because all we're doing inabidi ni kucamp tu tao.
yeah, technically, yeah, that is it. Just cause buda, hii kukujanga hivi mnapigwa ridhe, mnarudi nyumbani, you just sacrifice 2 3, mnarudi 10 15, yani it's
It's sad to say that, but man,
Msee,
It's really
sad
imagine umeenda na
sad.
cause and the thing
best yako maandamano hujarudi na yeye.
alafu mjori na yeah, that's crazy.
is I feel like watu wana feel like this guy doesn't know more, like they don't want him, hawamtaki, like in the next maybe day ama like we don't, wamefika mwisho.
Saa hii like hatukutaki msee.
I wish wakame up na hiyo nini wa mobilize and stuff so that we can have hiyo kitu ya come now this ujamaa jing'oe bana, cause not Nairobi peke yake, every town, you know, kila kitu, kila town, hata mapolisi wenyewe they'll join you,
Yeah. Itabidi amejingoa Eldoret. Niliona za
Mwambie ye anaweza kaa nyumbani.
trust me. Even the police wanaweza wajoin and stuff, waseme sasa si hawaendi mahali, we can't kill everybody, we have to stay here.
That's why I'm like hawezi huwa kila mtu.
Yeah.
Yeah, so
Juu akianza kupeta watu utaona UN ikiingia huku.
just frustrate just frustrate the government
Kuna mtu alisema Iran kamoja tu State House. Kamoja tu.
That's actually crazy.
Kamoja tu.
Talking about that, kuna hii video fulani ya wasapere wako Qatar.
ama ile
Walikuwa wanaongea guy, nimeona walikuwa wanasema nini?
Una bomu.
Nimeona bomu, like walikuwa wameshua bomu kutoka Iran msee. Niko like wasapere wako kila mahali dunia. Yaani unaona kimissile kimelala hivi.
Buda, yani unasoma casualties na bado unapatana na Kinuthia mahali.
Yeah, uko like, ina maana uko walai, uko like what? Like watu uko wanapigana Israel Gaza, uko like hey, Wakikuyu wako kila mahali.
Unaona John Njoroge alifika
What's up?
Gaza lini msee?
Gaza lini?
Wewe unafanya nini Gaza?
Ama alikuwa anatafuta cartel.
Ni kama
Well, with that being said, let's keep the forts, let's keep the fight going on.
keep fighting. Ruto must go one time.
Tuko na nyinyi watu wenye mko grao nyumbani Kenya. We're in solidarity together. It's time to revolutionize our country.
tunasema aluta,
Manze,
Solidarity.
aluta continua,
Aluta continua one time.
guys,
aluta kibrit, aluta kibrit.
Hata sisi tukiwa huku we are fighting.
Aluta continue.
Hadi Thursday tuchekiane tena wakuu. Na si ndo Ma-Foreign.
Peace, love, community.
Guys, don't forget, the time is now.
Comment, like, subscribe.
Not to subscribe.
Siri ni numbers.